Kwanza nikianza na Mlandege ambao wao ni title contenders, ambao nikiwa namaanisha kwamba ni bingwa mtetezi, ni mtu ambaye ana experience na haya mashindano, lakini pia tayari ameshatoa ubingwa wa Mapinduzi Cup. Kwa hiyo na itizama kama ni timu ambayo inakwenda kutoa ushindani mkubwa sana kwa Simba Sports Club. Tukijaribu kutizama mchezaji mmoja mmoja wa kikosi cha Mlandege, wana wachezaji wazuri, ikiwemo wale wachezaji wanne wa kimataifa ambao wameweza kuingia kwenye kikosi kuja kufanya kama trial, lakini kuna uwezekano mkubwa wakabaki katika kikosi cha Mlandege. Ni wa Jamaika, wapo wa Jamaika pale ambao wamekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Mlandege. Kwa hiyo na watizama kama ni timu ambayo inakuja kwa kasi, lakini pia ni timu ambayo kesho itatoa challenge kubwa sana kwa Simba Sports Club ambao wenyewe wanatamani sana kulichukua ile kombe mara baada ya kuwa na kizungumkuti kwenye mechi ya nusu finali. Sasa wanataka waende wakawaprove watu wrong kwamba hawakufuzu kibahati mbaya. Sijui umenipata eh?
Ambao wakufuzu nani Mlandege?
Wote wawili manake ukijaribu kutizama mechi zao za nusu finali zote zilikuwa na mushkel.
Wote wawili.
Kwa hiyo naona kama inaweza kuwa mechi ambayo ni ya kiushindani, kila mtu akitamani kuonyesha kwamba kufuzu kwa bahati mbaya. Tukijaribu kutizama timu ya Mlandege ambayo ilifuzu ikiwatoa APR kwa mikojo ya penalti 4-2, ambapo mechi ndani ya dakika 90 ilionekana kuna mushkeli kidogo ambayo iliweza kutokea. APR akionekana mwamuzi akionekana ameegemea upande wa Mlandege. Lakini pia mechi ya nusu fainali ya Simba Sports Club na Singida ilionekana pia mwamuzi akiegemea upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wote hawa wako tayari kwenda kucheza mchezo ambao utakuwa ni wa kiushindani ili kuonyesha kwamba wote hawakufuzu kibahati mbaya.
Kibahati mbaya. Na hiyo kabla hujaendelea, Mlandege tunaona kwanza APR sasa hivi wameonekana kususa.
Naam.
Yaani kuachana na haya mashindano ya Mapinduzi Cup kwa sababu wanasema walichezewa ndivyo sivyo, ama maamuzi ya muamuzi hayakuwa sawa sawa. Sasa hii itakwenda kuwaathiri vipi katika mchezo wa kesho?
Mlandege.
Mlandege wenyewe itakwenda kuwaathiri vipi?
Kwa Mlandege wao sidhani kama itawaathiri, manake wao mara baada ya mechi ya juzi kuisha, wao walianza mambo mapya. Yaani mara baada ya mechi kuisha wali focus na mchezo wa finali. Hawakufocus tena na mambo yaliyoweza kupita ya APR, bali walihakikisha kwamba wanaachana na mambo ya APR, wanakwenda kufanya mazoezi kwa ajili ya kukutana na timu ambayo itafuzu hatua ya finali. Kumbuka kwamba ilikuwa bado hajajua nani atakutana naye. Kwa hiyo mara baada ya kucheza na APR wao walisahau kila kitu, na nakumbuka pia nilikuwa naona video zao wakiwa kambini kule, walikuwa na furaha kweli kweli. Kwa hiyo ile munkari, lakini pia ile jazba ya mechi ya APR naamini ilishia pale pale, na wakaamua kwenda na mambo mengine ambayo majukumu mengine ambayo ni ya kwenda finali, na watakutana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Simba kesho wanakwenda katika attention ipi, hususan ukiangalia mchezo uliopita haukuwa mzuri sana kwa upande wa Simba, na kama vile japo possession ilikuwa juu kwa Simba, lakini ukiangalia kwamba mchezo si kama ambavyo nadhani mwalimu alitaka, na alizungumza hivyo kwamba Singida waliwazidi nguvu. Kwa jinsi ambavyo Singida waliwazidi nguvu, kwa maana Simba kesho wanatakiwa kwenda na attention ipi kama wanahitaji kombe hili la Mapinduzi?
Kwa sababu nilianza na Mlandege, nilikuwa nakuja kwa Simba. Simba ni timu ambayo ni giant team katika Tanzania bara, lakini pia visiwani. Ukijaribu kutizama kwenye haya mashindano ya Mapinduzi, pia na yenyewe ni title contender, maana yake ameshawahi kuchukua ubingwa wa Mapinduzi. Lakini pia ukijaribu kutizama ni timu ambayo ni tishio. Yaani timu kutoka Zanzibar ikizungumza timu tishio lazima uhitaje Simba, lakini pia lazima uhitaje na timu ya Yanga. Kwa hiyo mimi naiona Simba inakwenda kwanza kimakaratasi, ni timu ambayo unaipa first priority kwamba inakwenda kutoa ubingwa huu. Kinachoenda kumata sasa kwenye mchezo ni matokeo ya mchezo. Maana mchezo unakuwa na matokeo ya kikatili kweli kweli. Unaweza ukasema kwamba Simba anakwenda kushinda, lakini ikawa ndivyo sivyo. Lakini kimakaratasi Simba ni first priority kutokana na kikosi chake kilivyo bora, lakini pia kutokana na aina ya uchezaji walionayo. Ukijaribu kutizama Mwalimu Benchikha siku ya kesho, naamini atakwenda kuanza na mfumo wake mama ambao yuko nao kila siku, nikiwa namaanisha 4-2-3-1. Maana yake mechi ya Singida kidogo alibadilika akaanza na 4-3-3 kutokana na solid midfielders wa Singida Fountain Gate walionao, lakini kutokana na aina ya uchezaji wa Wa timu ya Mlandege ambao walionekana hata kwenye mechi ya APR walipaki basi sana kwa muda mrefu. Naamini Benchikha anakwenda kuanza na mfumo wake ule ambao ameshauzoea wa 4-2-3-1 ili kuhakikisha kwamba anaifungua ngome ya Mlandege katika mchezo wa siku ya kesho. Natumaini kumuona Sadio Kanouté kama kawaida, lakini pia natumai kumuona mchezaji Fabrice Luamba Ngoma ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana katika haya mashindano, lakini pia nategemea kumuona Saido Ntibazonkiza ambaye amekuwa tegemezi kubwa sana kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mara baada ya Clatous Chota Chama kuonekana hayupo kwenye ubora wake, lakini pia kuondoka kwenye timu ya taifa ya Zambia.